So hii time pia anatusaidia na alikuwa anatusaidia P alikuwa, the funny thing, P alikuwa amechukua like alikuwa hapo Yole, alikuwa amekomboa Kayole. Sasa P baada ya, unaona, baada ya kuwa celeb nini na amekuwa star, alihama mtaani, alihama Soea akaenda Kayole. Alikuwa anakaa Liliana Apartments. Na hiyo Liliana Apartments kitu fani alikuwa ameikomboa yote.
Alikuwa na pesa.
Hakuna msee anaishi hapo, ni yeye anaishi peke yake. Makeja ziko tu empty mzee.
Eh, pesa ilikuwa.
Eh, sasa alikuwa na ganji, alikuwa poa. Sasa usitaki kuona kitu fani, zile keja alikuwa ametutengea moja tu, yani ni ya sisi kupiga tizi. Eh, sasa mzee pale tulikuwa tunakula tizi man. Tulikuwa tunapiga tizi, tunapiga tizi za mziki nini, kutusharpen tu tukue fiti. And then uzuri ya P, kitu ni like na P as in Darlin P. Darlin P hakuna opportunity yako ana try kupatia msee. Alikuwa akipata chance kama ni show mnaenda na yeye, anakuweka fiti. Lakini P pia alikuwa dictator.
Oh, lazima mfuate venye pia juu ndio kusema eh.
Unaona? Si yeye ndio starring mzee. Sasa P kuna vile bado pia alikuwa dictator tu kidesign. Sasa nakumbuka kuna time P namwambia, "P manzee, manzee si hata kakolabo." Pia anakuambia mudo, alikuwa anapenda mudo. Horera hizi vitu tulia, si za kupeleka mbio mamen.
Ngoje.
Mamen peleka polepole. Hizi kolabo tutafanya. Na yani nilikuwa na fail ku understand. Sasa P ndio unatusaidia, lakini unafaa kupiga kolabo na yeye hata sisi tukue mastarring. Alafu hiyo time unajua Darlin P alikuwa mbigi, alikuwa yeye Kenya, alikuwa yeye Darlin P, Gidigidi Maji Maji na Kalamashaka. Hao ndio alikuwa so wabigi, wabigi mbaya. Eh, sasa yani P tuna hang na yeye ndio, lakini alitupeleka mashows hizo mabenson and Hedges. Nakumbuka kuna time pia ametupeleka mashows za tour yake, akipiga tour yake ya nje ya Nairobi. Eh, alitupeleka, si ndio tulikuwa tuna cut and raise. Wapatiwa ka instrumental hapo, unapiga nini, unapiga ma track zako zingine, unagonga ukuta, mafans wanakutoka, yani ndio hivyo maisha ya upcoming yani. So mara ya kwanza naingia studio na kurecord, actually ile kurecord sasa kabisa ilikuwa lini?
Sasa Kaploti sasa ni mara ya kwanza sasa kuingia kwa studio kurecord. Kulikuwa aje? Producer ako hapo, ni mara yako ya kwanza. Unaambiwa sasa umeenda kurekod ngoma yako sasa ya kwanza.
Mi nakwambia yani mzee, ilikuwa ni issue sana. Nakumbuka hiyo time mara ya kwanza Darlin P alinipea hiyo opportunity cause aliona ile bidii nilikuwa nayo, akasema ni aje, wacha tufanye kitu, wacha tufanye ngoma moja tuone itakuwaje. Then hiyo time kumbuka, Manywele ametoka anafanya hustle zake kivyake kimziki, Magi pia ametoka anafanya hustle zake kimziki kivyake. Cause Magi at that time nakumbuka alienda Kitengela, alikuwa Magi alikuwa EPZ, alikuwa anafanyanga job EPZ.
Magirimba ndani ya mtaa Kitengela Land of Women.
Kama naweza kukumbuka alikuwa EPZ. So ilikuwa ni hard kwa Magi kutoka alikuwa anakaanga Kitengela.
Oh, alikuwa na
So Magi atoke Kitengela akuje inakuwa ni ngumu. So Magi kidogo ikawa ni ngumu kwake.
inakuwa
So mara nyingi alikuwa Kitech. Amekaa Kitech huko ndio anapiga hustle zake. Mahea na yeye, Mahea alikuwa anapiga tu mahustle zake pia kimziki.
Aha.
So nakumbuka Darlin P akafanya hivi, akaniambia twende kwa Ted Josiah.
Hey, so mambo Ted Josiah sasa.
Sasa yani umeambiwa Ted Josiah mzee. Unashindwa Ted Josiah tena. Alafu sasa ni jina kubwa sasa hiyo Ted Josiah na deal na kina Wyre, Necessary Noise, kina Bamzigi, kina Nazizi. Wyre ana deal na kina Dish.
Ngoja na hapo na hapo na hapo na hapo suli panic. Juu sasa hey.
Ah, ilikuwa ngori, ilikuwa ngori, ilikuwa noma. Lakini sasa nilijikaza juu ujue hii ni opportunity umepewa.
Ina imekuja.
Alafu ujue hii ngoma usipofanya ukizembea mzee, ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Opportunity uka mara moja. Sasa jo tukaenda kwa Ted Josiah.
Hey.
Nakumbuka tulifika kwanza tukapata hiyo time TID. TID ni big bongo.
Huyo huyo mbongo huyo.
Eh, amekam. Ako huko TID anataka kurekodi ngoma na Necessary Noise. Sasa kwanza hebu niambie kuwekwa bench.
Oh. Kuwekwa bench kwanza kwanza, je, ni star amalizie yeye.
Kwanza unasikia ni wale kwanza wamaliziwe alafu ndio sisi. Tuka bench. Wewe ni upcoming, sasa utabonga.
Wewe ngoje hapo star amalize pale.
Wewe ni mayonda. Sasa kuona tumetulia bench bench bench, alafu imefika enyewe jo ni noma. Enyewe wasanii hupitia. Ni saa 7 mzee imefika.
Usitake kuona unacheki jo kina Nazizi hapo jo ni manini tu, maoda za kutoka nje za dish ndio
Zimeletwa pale, matekaway zimeletwa.
Mzee, mateka wengi zinakaa. Sasa hiyo uko na dotu ya kurudi mtaani.
Kafea.
That time kafea jo, uko na kafea tu ka kurudi mtaani. Sasa inabidi ukaushe. Njaa inakutandika lakini umekausha. Sasa kitu P alitusaidia, P alidu hivi, alituambia ni aje modo, twende hivi tucheki ka kibandaski, ka kibanda tu mahali ka hawa madha wa madha hata kama ni kwa mjei kwa dondo tukule.
Kule madondo kule.
Sasa pia alikuwa anapenda uto tunjaro sana. Pia angekaa bila kumanga. Tukatoka tukaenda tukaangukia ka kibanda hizo area za Hurlingham. Mzee, si tulichapana.
Na huko ni ma uptown.
Na that time usisahau tuko na hii ngoma nilifanya na Jaffa. Jaffa alikuwa Pop Idol. Pop Idol ilikam Kenya for the first time na akamanage kuja number 4. So alikuwa mdeadly ma vocal nini.
Ma vocal pale.
Sasa hebu huyo angalia, umewekwa na mamamba wawili.
Umewekwa na mamba ufanye naye.
Nimewekwa na Darlin P na Jaffa. Jaffa anapiga mavocal kuwa mtu. Darlin P na yeye pia hizo cartoon zake. Sasa mimi niko ha?
Wewe uko pale.
Niko hapo. Hebu niambie.
Hapo zinabidi ukazane juu sasa lazima pia utie mistari.
Sasa sikia sasa movie. Ile time tuna sasa si tumengoja kina TID wamemaliza na Nazizi na Bamzigi na Wyre. Sasa kitu fani wakatoka wakasonga. Time wanafunguliwa gate sasa tuna hadi tu aye nimebambika najua sasa tuna record.
Sasa mna rekodi pale.
Tunaingia kurekodi manzee, tunaingia jo na Ted Josiah. Imagine jo nani anaingia?
Nani tena? Sasa si nyinyi bado mnaingia.
Redsan akaingia, alafu hiyo time nakumbuka alikuwa na ki Mercedes Benz kia kipekee kia white. Redsan ameingia.
Da, da, da.
Redsan ameingia, amepark. Ashatoka. Akaingia studio. Usitake kuona jo receptionist alikamingi akatuambia, "Hey, Ted amesema mngoje kwanza Redsan amalizie ngoma yake kwa sababu album yake inafaa kuisha."
Sasa ni mngoje tena na mmeshinda hapo sasa.
Mjamaa, utafanya itabidi ungoje.
Hapo unangoja kwanza.
Nakwambia sasa mwanangu, wacha tungoje. Wacha tungoje. Wacha tungoje. Ikafika kitu 5. Hadi tushaanza kupiga hesabu ya sasa. Hapa tumeumia.
Hapa.
Hapa tumeumia, naona tu tukienda mtaani. Luckily nani Redsan akatoka akaenda. Kumbe alikuwa amekaa kurecord single, lakini sasa si unajua yeye ni star nini, ataingia huko wapige ma story nini.
Ma story kabla watoke kule.
Manze, alafu ya mind ati mko hapo nje. Sasa Ted akasema, "You guys, kujeni, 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 ingieni ndani, ingieni ndani, ingieni ndani."
Na sasa after kukaa hivyo vyote na sasa mmeitwa majioni sasa ndio mwingie kwa studio. Hapo ni noma.